Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza Yesu, unaweza kufanya mambo zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa watoto hawa, unaweza kufanya zaidi ya niombavyo. Tumaini liko kwako, tumaini ni wewe Yesu, unaweza kufanya zaidi ya mawazo yetu. Wakati tunawaza kupona homa, wewe unaona majanga yaliyo mbele na unawaza kutuepusha na yoyote. Wakati mwanamke huyu anawaza ndoa yake, na yule anawaza biashara yake, huyu anawaza uchumi, huyu anawaza wanawe, huyu anawaza machungu aliyojaza ndani ya moyo wake. Lakini wewe unasema, unatuwazia, utupa tumaini siku za mwisho. Unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Huyu mwanamke amekwama na mtoto tumboni, muda hujafika anaanza kuleta madhara. Huyu mwingine amekwama akitafuta uzao, lakini Bwana naomba, muda mrefu amekata tamaa. Kuna huyu mgonjwa wa muda mrefu anawaza ataishi kwa madawa miaka yake yote. Kuna huyu dada anawaza atafanya ukahaba siku zote. Huyu mwingine anawaza ulevi, na watu hatujakaa kuomba kwa ajili yao, tumekaa tukiwasakama siku zote. Tunawaita wazinzi, tunawaita wenye dhambi, tunawatenga kinyume na neno lako, lakini wewe unaweza kufanya zaidi. Wewe unaweza kufanya zaidi. Mtumishi wako Isaya akasema, uliposema ni mtume nani? Akasema mimi sistahili, maana kinywa changu kimejaa maneno matusi. Kwa kaa la moto ulimtakasa. Kumbe Yesu unajua kutenda zaidi ya tuomba. Tuomba. Yesu, hakuna aliyeomba wewe utoke uje duniani. Hakuna aliyeomba ufe msalabani. Hayuko aliyeomba ushuke kuzimu. Hayuko aliyeomba wewe utwae funguo utuletee. Hayuko aliyeomba utuletee uzima. Lakini kwa kuwa wewe unaweza kufanya zaidi ya tuombayo, umeleta vyote na kustahilisha hata ambao hatukustahili.
Umetupa neema tena tukae tukuabudu Mungu uliye hai, tukuabudu wewe Yesu Kristo, tuseme wewe unaweza kufanya, unaweza kutenda. And Jesus, I want to say that I knew somehow about you. I want to remember my life, where you got me. I was more drunk a boy. I was Simon. I was someone rejected, who there was no one who wanted to see me. I was in a hard way, in bad situation. I was in my religion, and I was believing her in them, in it. But Jesus, you call was came there and you took me there. You pick up to your altar and you make me to be your servant. And you make so many people calling me and say, "Man of God, pray for us." This is a bigger miracle to me. When you ask me, I wasn't sick, which I can be like this. But now I am like this. People from far away talk to me and say, "Tell your God what you sing to us." Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I say that you may done, you may done, you may done, you may done. You are God of all people who have a body. No things possible to you. No things possible to you, Jesus. No things possible under your sun. Lebahanda Yeshua el Messiah Yatokataribasika. Lord, even I close my eyes physically, but spiritually you already opened my eyes. I see so many trouble of your people in these surrounds. So many trouble, so many sickness, a lot of pain, so many things which is difficult for them. Some of them, they need to penetrate somewhere, but someone stopped them. But because you can do anything, I want to pray for them. God, open their way now in Jesus' mighty name. Open their way, their college way, school way, handwork way.
Hallelujah.
Open, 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 Jesus, open them.
Wangu umngoje Mungu peke yake, kwa tumaini langu litatokea kwake.
Open their way in Jesus' mighty name.
Aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuelekea wenye kiburi.
Yandolekebosia tokotarisi brakata.
Tumaini langu liko kwako Bwana.
Yes. Landolebasiketeleboshakata.
Tumaini lipo kwako.
Indididibosakata lalabasi. Yandalababosiketeliboshakata. Indididibosakatoribosikendelita. Ila pasekete. Lord, I see someone who will give up in his life. Lord, I see your servants. They are in difficult way. They are so struggling about your ministry. They try and try and try and try, but always they fail. And now say to us, God, where are you? Where are you, Jesus? Where are you, Jesus? Where are you, Jesus? But I remember the one of your scripture of the Bible. And that scripture says, everyone who will call your name shall be saved, shall be saved. That's why now I call your name for your servants.
For myself, for my son and daughter, for your son and daughter of this altar, wherever they are. I know some of them in America, in Africa, and around of this world. I pick all of them, I put here to your altar. Because your hand not short, you have a long hand. You may touch them. Jesus, you may touch them. You may touch them. That I trust. Wewe Alfa, unaweza, unaweza. You may touch them. I call your name because I haven't another name. God wasn't giving us another name, but only your name, Jesus. I call your name this time for this one who are sick, for this one who have a problem in a marriage, for this one who have a problem in his economy, for this one who have a problem in his earthly, in his body, for this one who have problem and problem whatever. I call your name, Jesus, because I know you are healer. You may heal them in the mighty name of Jesus. I command your healing to your people now in the mighty name of Jesus, through the power blood of Jesus. Through the power blood of Jesus. You are the Alpha and Omega. We worship you, O Lord. We worship your glory. You are the Alpha and Omega. We worship you, we worship you. We sing glory, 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 glory. Umestahili sifa, umetukuka wewe Mungu mwenye nguvu. Uweza ni wa kwako na tunachojivunia ni pendo lako. Ulitoa mwanao wa pekee ili kila akuaminie asipotee. Nami Mungu nawaleta hao waaminio ambao ndoa zao zimepotea, hao watu wako ambao ndoa zao zina shida, hao watu wako ambao biashara zao hazifanyi vizuri, hao watu wako ambao maisha yao yameingia kwenye mateso, hao watu wako ambao maisha yao yamejaa migogoro, hao watu wako wanaugua magonjwa ya kufisha, hao watu wako wamekata tamaa, hao watu wako wamechoshwa na umaskini, wote wameamua kuamini kwako. Ndio sababu nawaleta mbele zako Yesu Kristo. Ninaomba uwaponye kwa damu yako Bwana, kwa damu yako Mfalme, kwa damu yako Yesu Kristo. Haijalishi huyo ndugu anahitaji la namna gani, haijalishi huyo ndugu anapitia laana ipi, haijalishi huyo ndugu anapitia machozi ya namna gani, but what I know that you was die, you was die for us. Jesus, heal them. Baba, ninakuita tu Yesu, ninakuita tu Yesu. Wewe ndiye mponyaji wa kweli tu. Angalia huyu mtu, moyo wake umejaa machozi ya damu, hakuna kimbilio. Ameona amini kwako sasa. Wewe Mungu umesema utusamee maovu yetu yote na kutuponya na magonjwa yetu yote. Basi ikiwa watu hawa tunapitia kwenye shida pamoja nao kwa ajili ya dhambi, Mungu, mbona Musa aliomba rehema kwa ajili ya ndugu zake wa Israeli? Danieli alifanya hivyo hivyo. Mungu, nimesoma habari zake. Nimeona Nehemia alifanya hivyo hivyo. Nimeona Daudi alifanya hivyo hivyo. Nimeona watumishi wako mbalimbali wakifanya hivyo hivyo. Nimeona mwanao mmoja Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya wengi. Mungu, niko mbele zako, ninaomba huruma, ninaomba rehema zako kwa ajili ya wengi. Ninaomba rehema zako, utusamehe makosa yetu, utusamehe makosa yetu. Wengine makosa yetu ni kwamba mioyo yetu imeshindwa kuachilia wengine, imeshindwa kutusamehe. E Mungu, tupe roho ya wepesi. Futa hatia zetu zote, futa hatia zetu kama taifa la Tanzania, futa hatia zetu kama taifa, kama dunia, futa hatia zetu Mungu. Yawezekana tumeacha njia zako, tumetembea katika njia mbaya, na umesema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako wakinyenyekea na kutii, wakaacha njia zao mbaya, wakitafuta uso wako, ewe Mungu utasikia toka mbinguni, utaiponya nchi yao, utaiponya nchi yao. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mungu, leo asipatikane mmoja wa kupitwa na nguvu hii ambayo umeiachilia. Mwanamke huyu unaona yuko mbali, mwanaume huyu naye yuko mbali, kijana huyu, mtoto huyu wako mbali, wana mahitaji yao mbalimbali. E Bwana, wameyaleta kwangu kwa kuwa mimi ni mtumishi wako, nami nayasogeza mbele zako, nawasogeza mbele zako Yesu, kwa majina yao, kwa fahamu zao, kwa akili zao unawajua, maana umewaumba mwenyewe, umewachora katika viganja vyako Mungu. Unatukagua kila mahali, zaidi pumzi tunayopumua inakupa kutuona kila tunalofanya. Wewe ni mshauri wa ajabu, naita uwezo wako na nguvu zako. Kila mmoja mahala alipo, mkono wako usipite. Kila mmoja mahala alipo, mkono wako usipite. Wewe ndugu nisikie, uliye nyumbani, uliye kwenye gari, ulioko njiani, ulio mahali hapa, uliye ndani na nje ya nchi hii, popote ulipo, chochote unachofanya, when you are not understanding my language, I say that now you may listen to me. Because now I want to release the power of God upon you now. What you have, that is a secret you have.
Yes.
But now you may talk to God. My only work to pitch you on my altar and to release the power of God from this altar.
Jesus.
And wherever you are, popote, nguvu ya Mungu itatoka hapo, itakusikia hapo hapo ulipo. Nguvu za Mungu zitakushukia hapo hapo ulipo.
Jesus.
Sasa sikia kidogo nikupe siri.
Yes.
Yule mwanamke aliposikia habari za Yesu kwamba anakuja eneo hilo, yule mwanamke aliwaza kitu cha ajabu. Biblia inasema aliwaza Moyoni mwake, nazungumzia yule mwanamke aliyetokwa na damu. You know everyone, that woman who was bleeding for many years, more than 12 years, and was lost as anything. Lakini nini alisema yule mwanamke aliposikia habari za Yesu? Kama ambavyo wewe unasikia popote ulipo, as you hear now, wherever you are, that woman said, I will go till to Jesus. When I will succeed to touch even his clothes, all my trouble will be finished. Hakusema ya kwamba umaskini utaisha. Alilenga tatizo lake, alilenga kwa habari ya damu, alizungumza kwa habari ya damu yake, maana ndio kilikuwa chanzo cha matatizo yote. Wewe unajua chanzo cha matatizo ya ndoa yako, unajua wewe mwenyewe chanzo cha matatizo ya familia yako. Kama ni ulevi, unajua unatokana na nini. Chanzo cha matatizo yako unajua. Mtu mmoja shujaa, Hana, alipoomba alijua chanzo cha matusi ni ndoa, ambayo chanzo chake ni yeye kukosa mtoto, ambacho chanzo chake ni kufungwa tumbo. Akamwambia Mungu, nifungue tumbo. Hata kuhani alipomtusi kumwita mlevi, hakupambana na kuhani, alimwambia Mungu, nifungue tumbo. Yule mama alisema msiba wangu utakoma. Chukua hatua ya imani jioni kwamba hii nguvu ambayo naiachilia saa hii, sauti hii mara moja ipenye mpaka kwenye chanzo cha tatizo lako. This power, address this anointing until to your problem, until to the source of your problem. Address this power. That is, that woman was done. She was addressed the power of Jesus from his clothes to the bleed place, and bleed was stopped. Nataka nikwambie, wakati naachilia nguvu hizi kutoka hapa, wewe zielekeze ziende. Kuwa mjanja kama yule akida aliyesema, Yesu, kijana wangu anaumwa, anaelekea kufa, lakini sikuhitaji Yesu uje, wewe sema neno tu. Na Yesu aliposema, nguvu zilipotoka zilikwenda moja kwa moja, hazikuruka nyumba, hazikuruka njia, zilienda mpaka kwa kijana, na kijana akawa mzima. Na leo elekeza maombi haya, elekeza sauti moja kwa moja nyumbani mwako, moja kwa moja kwenye shida yako, moja kwa moja kwenye msiba wako. Nakwambia utakoma, nakwambia utakoma, nakwambia utakoma, nasema utakoma, nasema utakoma kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni nini, haijalishi ni muda gani, haijalishi haukuja hapa, bora unanisikia. Ikiwa hautadharau sauti hii, kuna muujiza wako mwanamke, huko muujiza wako mwanaume. Nimezungumza habari ya leo, kama ni vidonda vitakauka, ninajua nguvu ya Yesu Kristo. Kama ni ukimwi unaenda, naijua nguvu ya Yesu Kristo. Kama uzai, tumbo lako litafunguka leo kwa jina la Yesu. Huna mtaji, tarajia unakuja. Yuko Mungu mwenye nguvu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Mungu uliye hai, mkono wako sio mfupi ushindwe kuokoa. Majira haya Bwana, ninaruhusu nguvu zako, ninaruhusu nguvu zako kutoka kwenye madhabahu hii, ninazisafirisha moja kwa moja kwa mamlaka ya jina la Yesu, moja kwa moja kwa huyo ndugu mwanaume na mwanamke, moja kwa moja kwa huyo mtoto, huyo mkubwa, huyo mzee, huyo kijana, moja kwa moja mahala ambako yeye amepakusudia. E Bwana, waliofungwa, hiyo nguvu itembee kwa haraka, ianze kuwafungua kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, aliyefungwa na kuandikiwa kufa atafunguliwa kwa haraka. Ninaagiza Bwana, hivyo vifungo vifunguliwe kwa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Waliofungwa na mapepo, waliofungwa na mashetani, waliofungwa na mizimu, waliofungwa na roho za mauti, ninaagiza malaika wako na nguvu zako Bwana, waanze kuwafungua watu, waanze kuwafungua watu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma ukombozi mahala popote ulipo mwanamke, mahala popote ulipo mwanaume, ninatuma ukombozi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea ukombozi, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, ufunguliwe, ufunguliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ni kubwa, hiyo nguvu niliyoruhusu ni kubwa, hiyo nguvu ni ya Mungu toka juu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa. Uliye chini amka, uliye kitandani amka. Kuna neema ya Mungu imekufikia. Majira haya ni majira yako, ni majira yako. Pokea ukombozi, pokea neema, pokea neema, pokea kwa jina la Yesu.
Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutokea kwake.
Pokea hiyo neema. Hiyo neema ni ya kwako, hiyo neema ni ya kwako. Mwenye vifungo vya umaskini vinafunguka leo, vinafunguka leo kwa jina la Yesu. Roho za kurudishwa nyuma zilizokufunga zinafunguka leo, zinafunguka leo, zinafunguka leo kwa jina la Yesu. Roho zilizokamata ufahamu wa wanafunzi zinaondoka leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za ukahaba, roho za uzinzi, roho za ulevi zinaondoka, zinaondoka. Zilikuja kwa njia moja, ninasafirisha kwa njia saba. Natuma moto wa Mungu, natuma radi ya Mungu. Hizo roho za talaka, hizo roho za talaka nazitawanya leo kwa jina la Yesu, ziteketee kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya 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 jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, lolote nitakalofunga duniani na mbinguni limefungwa. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaufunga ukurasa wa mateso wa maisha yako wewe uaminifu, ukurasa wa nuksi, balaa na mikosi ninaufunga kwa jina la Yesu. Ukurasa wa umaskini ninaufunga kwa jina la Yesu. Ukurasa wa roho za uvivu na uzembe ninafunga kwa jina la Yesu. Ukurasa wa magonjwa ninafunga kwa jina la Yesu Kristo. Tena imeandikwa, lolote nitakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Wapi umefungwa? Natangaza ufunguliwe mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza vifungo vyako viondolewe leo. Magereza ya kuachie, hayo magereza ya magonjwa, hayo magereza ya mateso, hayo magereza ya umaskini, hayo magereza ya talaka, magereza ya mauti, na amuru ya kuachie katika jina la Yesu. No weapon shall stand against of you. No weapon shall stand against of my family. Anga lote, moto wa Mungu utembee. Nchi na makusanyiko ya maji, moto wa Mungu utembee. Nazima roho za visasi na malipizi juu yako, juu yangu, nyumbani mwako, nyumbani mwangu, watoto wako, watoto wangu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Natamka baraka, natamka ushindi, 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 ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Litaje, litaje, kwani ni jambo lipi